Yes, karibu mdau wa Fresh TV Tanzania. Hii ni Fresh TV Tanzania. Kama hujasubscribe, huu ni muda sahihi kabisa wa kusubscribe na kugusa taa on ili uweze kupata habari zote zinazoendelea ndani ya Fresh TV Tanzania. Mimi nashukuru sana kwa pumzi na uhai ambao Mwenyezi Mungu amenipatia kwenye msimu huu. Tunaelewa watu wengi sasa hivi au ndugu zetu wengi, wengine wako hospital, wengine wametoka katika ulimwengu huu. Kwa hiyo ukiwa umepata nafasi ya kuweza kufika mpaka hapa, basi ni vyema sana ukachukua nafasi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kusema asante Mungu, kwa sababu sio kwa uwezo wetu, ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pekee. So mimi nikasema si mbaya sana nikwambie wewe mdau wa Fresh TV bwana, bado msanii Diamond Platnumz anaendelea kufanya makubwa na anaendelea kuonyesha kwamba yeye ni mkubwa Tanzania kuhusiana na kile ambacho anaendelea kukifanya. Nini sasa anakifanya Diamond Platnumz? Baki na Fresh TV Tanzania uweze kujua mengi ambayo mimi nataka nikueleze siku ya leo bana, kuhusiana na msanii Diamond Platnumz, nini ambacho anaendelea kukifanya na kile ambacho mimi nakimaanisha kikubwa kwake. Diamond Platnumz baada ya muda mchache kutokea kwenye tamasha la lililofanyika pale Kigamboni, nadhani nilikuwepo pale na nilikurushia matangazo rasmi pale kupitia Fresh TV. Nilikuonyesha ukubwa wa Diamond Platnumz aliofanya pale na event ilikuwa ya kiserikali. Mama Samia anaendelea kumwamini Diamond Platnumz kwenye kile ambacho yeye Diamond anakionyesha. Ni kijana mwenye energy na anafuatiliwa na watu wengi. So ukiwa kwenye moja ya cycle nzuri, ni vile ambavyo watu wanaweza kutazama na kukufuatilia kwa wakati kabisa. Diamond Platnumz ni msanii ambaye tunaweza kusema anafuatiliwa sana na ni anafanya mengi makubwa sana Tanzania na nje ya Tanzania. So Mama Samia na uongozi mzima wa serikali ya Tanzania zinaendelea kumwamini Diamond Platnumz kwenye nafasi mbalimbali ambazo wanaweza kumpatia akafanya kwa ukubwa zaidi. So Diamond bwana amepatiwa pia nafasi pale Zanzibar na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Hassan Mwinyi. Nafasi hii ni nafasi gani? Diamond Platnumz amepewa nafasi ya kuwa msanii mkubwa wa kwanza Tanzania kwenda kufungua uwanja mkubwa wa kisasa kabisa pale Zanzibar. Huu unaitwa ni mmoja wa msimu mzuri sana kwa Diamond Platnumz. Huu unaitwa ni msimu wa mwendelezo wa back to back za Diamond Platnumz kufanya kazi kubwa za kiserikali kama hizi. Sasa mimi nikasema si mbaya, acha nikueleze wewe kile ambacho kinaendelea bwana. Diamond Platnumz sasa hivi ninavyozungumza na wewe yuko pale Zanzibar na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea pale Zanzibar ni Diamond Platnumz kuweza kuonyesha mambo ya kihistoria na pia kuonyesha uwanja unaoenda kufunga historia ya Zanzibar. Na tunaelewa Zanzibar sasa hivi ni sehemu yenye kitovu cha kuingiza mapato makubwa ya watalii mbalimbali waweza kufika pale. So uwanja huu utaenda kujaza watu wengi siku ya kesho. Na tamasha hili nadhani itafanyika tarehe 27 pale kesho, na Diamond ndiye atakuwa ni msanii pekee ambaye atatumbuiza kwenye ukubwa kama msanii special kabisa. Lakini tunaona tumeonyeshwa pia mandhari ya uwanja umekuwa mzuri sana. Picha ambazo tunaziona zimewekwa pale ni picha kali kabisa za kisasa, na hii tumpe pongezi kabisa rais wetu mpendwa kabisa, rais wetu wa pale Zanzibar Hassan Mwinyi kwa kile ambacho amekidumisha na kukionyesha kwamba yeye ni mzalendo wa nchi yetu. So Diamond Platnumz bwana amesema siku ya kesho hataki kuzungumza mengi. Tunamjua kwenye upande wa stage, tunamjua kwenye upande wa performance, anataka kwenda kuweka historia. Historia itawekwa pale Zanzibar kwenye uwanja wa AMANI, na historia itawekwa na Diamond Platnumz kupitia Wasafi, na historia itawekwa pia na wasanii kutoka Wasafi na wasanii kutoka pale Zanzibar. Diamond Platnumz ameahidi kwenda kufanya tamasha la kihistoria pale Zanzibar. So mimi nikasema si mbaya nikuletee ile ambalo Diamond Platnumz ameliahidi na baadhi ya clip ambazo utaziona Diamond Platnumz akikagua uwanja moja kwa moja akiwa na viongozi ambao walitengeneza huo uwanja wa AMANI pale Zanzibar. Sasa huenda mimi nikasema kwa hili Diamond Platnumz anaenda kuvunja record, kwa sababu tunaamini tulikuwa tunatarajia kuona Wasafi Festival ikifanyika mwezi huu wa 12, lakini nahisi ratiba za show hii kubwa kabisa ya kitaifa imeweza kusababisha hata Wasafi Festival ya Dar es Salaam kuweza kusogezwa mbele. Sasa kwa hili ambalo mimi nataka nikwambie mdau wa Fresh TV, kwenye pages mbalimbali za mastaa, page mbalimbali za serikali inaonyesha Diamond Platnumz akiweza kufika Zanzibar kwa ajili ya kuahidi kufanya event kubwa kabisa ya siku ya kesho tarehe 27, ufunguzi wa uwanja bora kabisa, na ni uwanja ambao unaonekana utaenda kuweka historia kubwa. Kwa maximum sijajua unaingiza watu wangapi, lakini ni uwanja mzuri wa kisasa. Tunaona pia jukwaa zimekuwa nzuri, pichi zimekuwa nzuri sana. La kubwa zaidi tunawashukuru sana viongozi wetu ambao wameweza pia kufika pale Zanzibar kwa nyakati hii kwa ajili ya kwenda kwenye shughuli nzima ufunguzi wa uwanja huu. Shukrani za dhati kabisa ziende kwa Mheshimiwa Rais Hassan Mwinyi ambaye ameweza kufanya makubwa sana. Tumeona pia uwanja wa ndege ameweza kuboresha, lakini kikubwa tunashukuru pia kuona maendeleo ya Zanzibar yakiweza kuwa makubwa, kwa sababu tunaamini Kwenye kuwekeza, na serikali yetu inawekeza sana sasa hivi kwenye miundombinu mbalimbali, kuanzia kwenye sekta ya michezo, pia kwenye upande mzima wa afya. Kwa hiyo hizi shukrani ziende pia kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kile ambacho tunaona anatupambania sana, na hili tunataka tulizungumzia kwenye upande pia wa vijana ambao tunaona sasa hivi vijana wameamka sana kwenye upande wa mpira. Kwa hiyo pale Zanzibar unaweza tukapata fursa kubwa za vijana wengi kuweza kupata nafasi za kuweza kupata matokeo mazuri kwenye upande wa mpira. So mimi nikwambie tu bwana Diamond bwana yuko na familia yake Zanzibar na bado anaendelea kufanya research yake na Zuchu kuhusiana na show yake ya kesho. Kwa hiyo amebaki masaa machache sana ya kuweza kushuhudia show ambayo Diamond ameahidi kwamba itaenda kufanya historia kubwa ya mwaka 2023 pale Zanzibar, na anasema kwamba mataifa yote yatazame show hiyo ambayo itaruka live kupitia tinga nambari 1 kabisa Wasafi TV. Lakini mimi nazungumza kwenye upande wangu kwamba hii ni moja ya njia kubwa sana ya Diamond Platnumz kuendelea kujitangaza, lakini huu umekuwa ni msimu mzuri sana kwake. Tunaona amekuwa ni msanii mwenye kufanya tour nyingi, msanii mwenye kufanya show nyingi sana, lakini kikubwa ni msimu pia umemwekea manufaa makubwa sana. Tumeona ametoka kwenye Wasafi Festival, amefanya mikoa karibia 9, lakini pia tunaona amekuwa ni mtu mwenye kupata announcement kubwa za serikali kama hizi za kuweza kufungua uwanja mkubwa kama huo. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan, na nishukuru pia uongozi wa serikali wa Zanzibar kwa kuweza kufanya Tanzania yetu kuwa ni Tanzania sasa yenye mabadiliko makubwa, na tunaona mabadiliko yamekuwa na spidi kubwa sana. Kupitia Fresh TV tunataka tukurushie kile ambacho kitakuwa kinaendelea pale kesho pale Amani Zanzibar. Kwa hiyo ubaki na Fresh TV Tanzania, utapata matukio yote ambayo yanaendelea siku ya kesho pale kwa wakati kabisa, kuanzia asubuhi na mapema. Wewe join na Fresh TV, subscribe hapo, unaweza kupata matukio yote ambayo yanaendelea kwa wakati kabisa pale Zanzibar. Na sisi kama familia ambayo tunasema tunataka tukuletee habari ambazo zinaendelea kwa wakati kabisa, basi huu ndo wakati sahihi wa kusubscribe YouTube channel ya Fresh TV na kuweza kuwa mwanafamilia ya Fresh TV. Kama hujapitia mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana pale Instagram kama Fresh TV Tanzania, Facebook tunapatikana kama Fresh TV Tanzania, lakini pale TikTok tunapatikana kama Maka_TZ. Nimehusika vizuri sana na familia ya Fresh TV kwenye kuletea kile ambacho wewe ulikuwa una wish kukipata. Lakini kama tunavyofahamu, mwanzo nilikuambia kwamba Diamond yuko na familia yake pale Zanzibar, yuko na watoto wake wote watatu. Hii inaonyesha kabisa kwamba kweli anataka kwenda kuweka historia. Sasa sijajua, maana niliona Kigamboni Mji Mwema alimpandisha mtoto wake Abdul Jayala alimpandisha pale jukwani. Sasa sijajua Zanzibar nani atapanda naye jukwani na ataperform nyimbo gani, kwa sababu tunaona aliweza kumpandisha huyu mtoto na watu wengi wakatoa comment tofauti kuhusiana na Diamond kuonyesha kwamba ana mapenzi na huyu mtoto kuja kuwa msanii pia hapo baadaye, na tunaona huyu kijana sasa hivi ameanza kumfundisha kupiga kinanda na anapiga kinanda vizuri. So mimi ni kuache wewe kwa comment yoyote ile ambayo unahitaji kucomment kwenye hili ambalo linaenda kufanyika siku ya kesho. Mimi nikwambie tu dondosha comment yako, like na share kwenye kile ambacho mimi nimekifanya, basi mimi nitarudi na comment zako kwenye kile ambacho wewe umeniambia. Hii ni Fresh TV Tanzania, napatikana pale TikTok kama Maka_TZ. Utakuwa umetisha sana kupiga story na mimi.